Da, sikia nikwambie kijana, unataka utajiri wenye masharti. Mimi sibahatishi, utafanikiwa. Ila sharti langu sio kubwa sana, sio jepesi sana. Yaani wewe kama unahitaji utajiri, sharti la kwanza haitakiwi kumiliki mke.
Takiwi kumiliki mke.
Haitakiwi kumiliki mke. Na kuna zana moja nitaiweka chumbani. Yaani kuna chumba kimoja hicho hautafungua. Na iko chumba kila Ijumaa au kila Alhamisi utachinja mbuzi, utamwaga damu kwenye kile chumba. Sijui umenielewa. Kwa hiyo utachinja mbuzi, zile zinazobaki ukiwapa watu, ukiwapa nini hiyo sijui, lakini ile damu yake inabidi unaenda kumwaga kule chumbani. Lakini maisha yako yote usioe. Kama utazalisha huko zalisha basi, ila ile usio mwanamke kumweka kwenye nyumba yako yule,
Kwa hiyo kuwa na mpenzi sawa, lakini sio kuishi naye.
hairuhusiwi. Sijui umenielewa. Na kuna chumba maalum kitakachofanyika hizo kafara. Maskini haumpendezi mtu hata kidogo. Umaskini unazalilisha, umaskini unanuka. Mtu akikwambia yule maskini, ina maana ujue kuna umaskini karibuni design tatu. Leo hamna kitu kibaya kwenye maisha kwamba upitie yale magumu mpaka ifikie hatua useme sasa mimi hii imetosha. Tena ogopa sana mwingine inafikia hatua mpaka mtu anadiriki anataka kujiua. Sijui umenielewa. Ujue unapokosa kama huna msaada, mtu unatamani bora nife. Nakaa duniani kwa faida ipi? Nakaa duniani na wasindikiza wenzangu. Umeona? Ujue kwenye maisha wengine tumekuja kusindikiza tu wenzetu ili mradi zile safari zifike mbele.
Naangalia
Akaambia kaka, huwezi amini, tokea asubuhi sijaingiza kitu mdomoni mpaka muda huu. Lakini kama nilivyokuambia awali, mimi nimefunzwa na mamangu kwamba nisitumie mali ambayo sio ya kwangu, ambayo sijaivujia jasho.
sijaivujia jasho.
Bro, mimi nina shida, nikikwambia wewe mwenyewe unaogopa. Mimi maisha yangu ya shida, kuungaunga, lala yangu kwenye majumba mabovu au kwenye fremu, maisha yangu ya shida. Yule kaka kwanza akimwangalia unasemaje? Kwa hiyo yani hata pa kulala hakuna. Yule kaka alisikitika sana. Wewe kaka upo vizuri kweli wewe? Niliwaza kipindi mama yangu, kipindi anapitia maisha ya shida, baba alivyofariki, mambo ovyo ovyo, anasema ai, wewe umaskini haumpendezi mtu. Akwambia sikusubiri kucha usiku huo ukamgongea yule kaka saa 7. Akwambia alivyorudi saa 2 kaanza mpaka saa 7.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanatokea kwenye jamii, au sio bwana? Siku zote wanasemaga umaskini ni kitu ambacho kinaleta ukakasi mkubwa sana kwenye jamii. Siku ya leo tupo naye mama yetu hapa ambaye anataka tupe mkasa wa kitu ambacho siku ya leo yupo nacho, au sio bwana? Lakini pia nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata mikasa, matukio ambayo yanatokea kwenye jamii zaidi. Tumejikita kwenye jamii kwa sababu ndiko ambako tumetokea, au sio bwana? Wewe mwenyewe mtazamaji, nadhani unafahamu mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye jamii yako. Tupo naye mama yetu hapa. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Nipo vizuri. Sijui wewe.
Sawa. Una mkasa ambao unataka kushare na watazamaji. Tuambie ni nini ambacho siku ya leo upo nacho.
Wewe acha tu, dunia duara baba. Dunia ukitafakari huwezi kuimaliza. Na ndio maana mikasa mimi hapa kwangu aka imejaa tele. Mwingine hawezi, maskini ya Mungu ama vintishi, naomba wafikishie. Hivyo yani mingine mawakuta ndugu zangu, kwa lazima tushare na watazamaji ili maisha mengine yaendelee, au tushare na Watanzania ili tujifunze baadhi ya vitu hivyo yani.
Maisha haya ambayo tunayaishi yana mambo mengi.
Mambo mengi tena baba, ambacho uelewi, umaskini haumpendezi mtu hata kidogo. Umaskini unazalilisha, umaskini unanuka. Mtu akikwambia yule maskini, ina maana ujue kuna umaskini karibuni design tatu. Kuna ule umaskini ya standard ambao unakula kutwa mara tatu, ila sio vyakula vile vinavyohitajika kuliwa. Na hisi nimeeleweka. Inawezekana pengine unakula ugali, tuseme asubuhi chai maandazi mawili, mchana pengine umekula ugali wako maskini na maharage, jioni umerudia tena ugali na maharage, mlo Watatu, mlo mitatu, lakini ule utajiri ambao wa saizi ya juu kidogo, yani umaskini wa saizi ya juu, sijui umenielewa. Alafu kuna ule umaskini wa saizi ya kati ambao unakula milo ile ambayo miwili, sijui umenielewa, chai uipate. Alafu kuna umaskini ule wa saizi ya mwisho kabisa, kiasi kwamba kila mtu anakunyosha vidole, ah, yule ana maisha bwana, maisha yake mwaneni vile vile. Ukiingia ndani hana kitu. Muda mwingine hata taasisi za mikopo akitamani na yeye hata ingie kwenye mkopo, mtu anasema yule ana nini yule, amiliki hata furniture ya 10,000 akishindwa mkopo inakuwaje? Kwa hiyo yani ile hali fezea bro, hamna kitu kibaya kwenye maisha kwamba upitie yale magumu mpaka ifikie hatua useme sasa mimi hii imetosha. Tena ogopa sana mwingine inafikia hatua mpaka mtu anadiriki anataka kujiua. Sijui umenielewa? Ujue unapokosa kama huna msaada, mtu unatamani bora nife. Nakaa duniani kwa faida ipi? Nakaa duniani na wasindikiza wenzangu. Umeona? Ujue kwenye maisha wengine tumekuja kusindikiza tu wenzetu ili mradi zile safari zifike mbele.
Naangalia unachokifanya.
Umeona wani ulichokifanya unafikiria yule bwana kanunua kiwanja, mara kajenga. Ah, yani huyo mtu tu biashara ile ile. Mimi mbona anajituma? Mimi mbona anapambana? Mwanzo biashara yake pengine ya jelo jelo utashangaa na miliki nyumba vyumba 6. Mtu kwanza unaogopa, ndio ile kujisemea wewe uogopi. Sijui umenielewa. Wewe sasa unafikiria mimi najituma, nahangaika biashara hii, nahangaika biashara hii, lakini hali yangu ngumu. Yaani sasa kama kuna mtu ana remote alafu anabonyeza, akikuona umepiga hatua mbele anakurudisha. Sijui umenielewa? Yaani baada ya kwenda mbele mtu ana remote kabisa maisha yako anacheza nayo. Kwa mtu ukishaona level hiyo mtu anaamua bora ajitupe tu njia shortcut. Yaani kuna muda mwingine anasema mimi Mungu kumbe anioni. Yaani ikifika foleni yangu tu Mungu taa nazima. Kwa anione. Nifanyeje? Ngoja nijiongeze.
Hadi unatamani kumkufuru Mwenyezi Mungu, kwa nini nimeumbwa?
Mtu unakufuru, mtu anakaa, yani bro, mtu anakaa analia. Mtu analia kabisa anasema kwani mimi dhambi gani nilofanya ambayo haisameheki? Mbona kuna watu wanafanya mizambi mikubwa wanafanikiwa? Mimi kula yangu shida sawa, maendeleo basi ni nyimwe, mpaka kula yangu tupu shida. Oya, asikwambie mtu wewe, oh bro, ukimwona mtu kafanikiwa kuachana naye muogope sana. Wewe sio mtu mzuri. Yaani ukicheza kwenye mali yake mtu kukua dakika moja tu.
Nataka kumrudisha kwenye umaskini.
Yani mtu anakuua hivi hivi live, maskini mbaya kaka. Oh, we acha. Ndugu zangu, mimi nataka tushare na nyinyi, sijui umenielewa kitu kinachoendelea kwenye maisha au kwenye maisha yetu ya kawaida ya siku zote. Umeona? Kuna mkaka mmoja alitokea huko Kigoma, ni mtu wa Kigoma huyo kaka. Katika kuwa mtu wa Kigoma amekuja mjini kutafuta maisha. Lakini ndani ya kuja mjini kuna ndugu yake fulani amepanga. Umeona? Kwa hiyo kupanga huku, yani ninavyosema ndugu, ujue wenzetu watu wa Kigoma wana umoja. Ndugu sio mpaka kuzaliwa wote. Ina maana wale pale, ina maana hata kama mtu akitoka kabila moja wamekuja mjini, wani wale wana umoja. Umeona, wanakuambia ndugu. Basi kwa kuwa yule mkaka kawaida yake ana chumba chake mjini, kama ana chumba chake huku mjini, kwa hiyo yeye anachofanya sasa, wazee wanakuja kwanza maisha yanawapokea. Uzuri hana choyo. Umeona? Basi ile hali ilivyoendelea huko katika harakati, akampokea yule kaka akamwambia, bwana, mimi maisha ya kijijini huku ni magumu sana. Kama maisha ya kijijini ni magumu, kwa hiyo nimeamua nini? Nije huku nitafute maisha. Akamwambia hamna shida. Miguu yako, mikono yako, kichwa chako, akili yako, ubongo wako. Mimi nikunyime kukataza maisha, hamna shida. Basi mimi nakaa na wenzangu hapa, tupo vijana karibuni watatu, na wewe ukiongezeka hamna shida. Tutafute wote riziki, ukijipata unaenda kupanga chumba chako, maisha yanaendelea. Akasema sawa. Ila mimi ndani ya kutoka Kigoma huko similiki hata 100. Umeona? Akasema usijali, wewe uzuri ushafika kwangu, kila kitu kitaenda sawa. Kama kila kitu kitaenda sawa, wewe kinachotakiwa umefika hapa leo, pumzika, kesho pumzika, kesho kuta nitakupeleka wapi? Kariakoo. Kama nitakupeleka Kariakoo, cha msingi hapa ni kitu kimoja. Tunapofika kule mimi nitaingia dukani. Huwa mimi vyombo nachukua malikauli dukani. Ina maana nikishakudhamini, ina maana mimi kwa kuwa najulikana, wewe nitakaye kupeleka utakuwa mzamini, yani nakudhamini tuseme kwa lugha nyepesi. Umeona? Basi kweli alipofika kule akamdhamini pale, bwana huyu hapa ndugu yangu, umeona, naye anahitaji kuhangaika. Kwa hiyo ina maana mzigo kama 100,000, wao dukani wanakwambia tunahitaji laki yetu, wewe utakachouza huko kwa juu ni hivyo. Basi yule kaka akasema hamna shida, akapewa zile bidhaa. Katika kupewa zile bidhaa, basi Akarudi unaambiwa, akaelekezwa mitaa na yule mwenyeji wake, akamwambia tunapita hapa, chombo hichi hapa kama kinauzwa shilingi 10,000, wewe utakopesha shilingi 5,000. 10,000 unapeleka dukani, 5,000 ya kwako. Akasema basi hamna shida. Kweli akaingia mtaani huko, akamwelekeza njia na mitaa. Mwisho wa siku na yeye nini? Akazoea. Kaka tu akaenda wiki ya kwanza, ya pili, anarudi anamwambia ndugu yake, mimi mbona sielewi? Musa anamwambia, je, uelewi shida nini? Umeona? Akasemaje, mimi sielewi. Nakopesha, nikienda mtu ananizungusha kitu cha 15,000 nikienda kawaida, si umeniambia kwamba nipitie buku, mtu kama hana anaondoka. Mimi kwangu tofauti, nimekopesha nimepewa shilingi 2,000, kila nikienda huyo mtu ananikimbia. Yaani sio kwa mtu mmoja. Sasa je, nitatoboa kweli? Je, nitatoboa kwamba huu msingi wa watu urudi kule dukani na mimi nipate faida niweze kujikizi? Kumbuka nimeacha wazazi, nafanyaje? Ndugu yake akamwambiaje, bwana, au wewe mpole kwenye kudai, wewe mpole, inabidi una change. Si unajua mama nyumbani una change. Au wewe unaenda pengine mida saa 12 watu washamaliza hela mboga. Pale unaingia mida saa 7 au saa 10. Umeona?
Watu wanapika pika.
Si unajua tena biashara hizi za vyombo tena wakina mama huko wanaenda kuchukua dukani 5,000, akija huko anakopesha 10,000, faida ile pachu kwa pachu. Kwa hiyo wanachofanya dukani wao wanachukua lao ile ile, wewe cha kuzidi ni ya kwako. Umeona? Kwa hiyo ina maana unapokopesha ule mzigo inabidi kwanza nini? Ule unakusanya unapeleka dukani. Ina maana una deni, unabaki mtaani ndo ambayo wewe nini? Posho yako. Umeona?
Kina mua hao.
Kinamua huyo. Basi ile hali ipoendelea vile, anamwambia ndugu yake, sasa mwenzangu unakuja unahesabu hela. Inakuwaje? Akasema wewe bwana mgeni, wewe tatizo hujazoeleka. 1 2 3. Akasemaje mimi nikienda mtu akinipa 1000. Yaani kama kanipa Jumatatu anipi mpaka Ijumaa au mpaka Jumatatu ijayo. Kwa mimi yali inakuwaje? Wengine nikienda wanakimbia hivi na hivi. Akamwambia usijali. Kweli akahangaika, unaambia msingi wakaja ukakata kwenye lile duka, akapeleka hela kidogo. Kwenye duka kupeleka hela kidogo, inabidi lile duka umwambie yule ambaye alompeleka ambaye ni Shiote. Akamwambia wewe ndugu yako ana shida gani? Yaani mgeni tu anatuingizia losi kama hii hapa. Tafuteni duka lingine bwana. Sasa tuweze. Yaani huyu ndo kwanza anakuja ananipigia shoti. Sasa tufanye kazi hiyo bwana. Achaneni naye. Basi yule kaka inabidi kwa kuwa Kariakoo kazoeleka, inabidi anamwambiaje usife moyo, mimi nitakupambania. Wakaenda duka lingine tena. Wakaingia mzamana, yule kaka ndo mdhamini wake, kamdhamini biashara hivyo hivyo. Yule kijana akikaa analia, anamwambia ndugu yangu, sijaaga mizimu ya kwetu Kigoma, imekuwaje? Mambo mbona hapo hivyo, imekuwaje? Ambia bwana usiongee sana, biashara ndo zilivyo, mgeni. Akamwambia hapana, sasa ugeni nitazoeleka lini? Umeona unavyoniambia hivyo sio kweli. Kaenda duka la tatu, hali ikawa vile vile. Hilo duka la tatu hali ilivyokuwa mbaya, akamwambia mwenzie, hapana, sina nauli hata ya kuondoka Kigoma. Ndugu yangu kwa hapa sasa inatosha. Akasema usijali, kwa kuwa maduka yote hataki kukupa vitu. Mimi nitakachofanya kwa kuwa naaminika, nitaenda kuchukua mzigo mkubwa, alafu ninapokuja tutagawana. Yaani inamaanisha nitakugaia. Ila ndugu yangu chondo, usije ukaniangusha kutokana utakapouza hiyo pesa sasa inabidi wewe nini? Unipe mimi, sijui umenielewa? Basi kilichofuata pale akasema sawa. Akaenda mwanzo akachukua mzigo akaja akampa. Katika kumpa ule mzigo akaendelea anakwambia mama Vintishi, hamna kitu kilichoniuma kwamba ninaletewa mzigo, watu wamenipa oda sijui majaba, machupa ya chai. Unaambia huyu mdada anaenda kwanza biashara ya uji stendi. Anakwambia ameniagiza, amenipa advance shilingi 10,000 nimletee chupa mbili ambazo zinauzwa 28,000, yale makubwa yale yenye makombe sijui 24, sijui 24, sijui 12, kitu kama hicho, vikombe na alijaba. Anakuambia yule dada akanipa 10,000 nikampelekea mzigo wa chupa mbili na jaba moja. Yaani huwezi amini kama ile 10,000 ndo alinunua jaba. Naenda kesho yake naambia, ai, mbona huyu mtu amehama? Amehama jana. Akasema mimi vitu nimemletea jana. Akasema pole sana baba. Kamkuta mwenye nyumba. Mimi huyu dada nilikuwa namdai kodi yangu na nilimpa notice kwamba haame. Umeona? Kwa hiyo kama nilimpa notice ya hame, kwa hiyo ndo hivyo. Na mimi sikujua vijana, kutokana mimi ningejua ningekukutonya, ningekwambia bwana usimpe huyo hapo, lakini anakopa, mimi nilikuwa sipo. Basi akasemaje, ba Yule kaka inabidi akae chini. Akamwambia mama, naomba maji, nahisi kuishiwa nguvu. Akasemaje? Haya, akampa maji akanywa. Anakwambia alishindwa kuzunguka mitaa mingine, inabidi arudi nyumbani, kachoka hoi. Katika kurudi pale, wenzie bado hawajarudi kwenye mihangaiko. Wakwambia wenzie katika kurudi wanahesabu zile hela kwamba msingi umerudi, faida unaambiwa nayo. Yule kaka anamwambia haya, sasa ndugu yangu umehangaika, basi nipe hiyo msingi watu nirudishe. Anamwambia nimekimbiwa, nimeenda nyumba ngapi, wengine wamejificha ndani, wengine unaambiwa wamehama bila kuniambia. Kinachoniuma huyo alama ana mzigo mkubwa, karibuni 50,000 ipo nje. Peleka leo unaniambiaje kwamba hizo habari? Ina maana wewe hauko makini na kazi. Yaani ni bora tu ungekaa huko Kigoma nani ukamue mafuta ya mawese au uendelee kuuza hiyo misabuni ya magadi. Umeona, kutokana na unachonifanyia wewe unanitengenezea mazingira mabaya kwamba mimi nikose nini kuaminika tena, au wenzao wanapokuja huku na shida zao mimi nikose nini kuwasaidia. Umeona, kwa hiyo cha msingi hapa ushanikwaza. Akamwambia sitaki kukuona, chukua nguo zako huko. Akamwambia ndugu yangu, imefikia hayo, ni sachi, sina hata 100, similiki hata shilingi 10. Umeona, unanifukuza usiku hapa, naenda wapi? Akasema mimi sio babako, sio mamako. Kuwa kabila moja isiwe tatizo. Wazio na wastili yao hapo waliowakuta, lakini wanajishika sawa na mimi nawashika. Lakini wewe tatizo ukitaka kushikwa ujishikilie. Yani wewe tatizo, yani mtu yote alozoea kunani kutembea mwenyewe hata kibebwa hawezi. Alimwambia mwenzie maneno akalaa sana. Basi akaambia haya, nashukuru ndugu yangu, ila wewe Mungu anikupa riziki. Na mimi Mungu huyu nimuomba kila siku. Hamna wewe, pengine mjini umekurupuka. Pengine mjini wewe hapo kuna mwanamke kakuzingua unaunga msingi. Akaambia sina mwanamke, sina mpenzi. Natoka nyumbani kwetu, mamangu aliniambia ogopa wanawake wa mjini. Kutokana mwanamke mjini ukiwa na hela ujue ndo baby. Lakini kama una pesa ujue wewe utaonekana kama takataka. Kwa mimi mamangu alinipa usia wote. Umeona? Na aliniambia kwamba mwanamke mzuri atakuwa na mzuri hata kama sura imeenda kama lemi, lakini mwanamke atakuwa na mzuri endapo una miliki pesa. Lakini kama umiliki pesa wewe atakuona mbaya mwanangu, kwa uwe makini. Jiji lile lina mambo mengi, jiji lile kubwa. Unapoenda kufanya maisha mwanangu, fanya maisha, usiwe na tamaa. Jua kabisa umeacha mamako na umeacha na wadogo zako. Kama hivi mamako mimi ni mjane, wewe ndo tegemezi langu. Leo ndugu yangu unaniambia nimeonga, mimi nashukuru Mungu, lakini Mungu wangu wa mbinguni ndo anaijua mimi sina kitu. Akaambia sitaki kusikia mashairi yako. Sawa, hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo. Yaani nyinyi siku zote mkishikwa mjishikilie, haya nenda, niache niwe huru mimi, lodeni nitapambana nitalipa. Akamtimua mwenzie yule kaka alilia. Aliondoka na ile lambo, anakwambia mama Vintishi, nilikosa ile amani. Inakuwaje ndugu yangu kabila moja? Sisi kwetu mtu akiwa kabila moja ina maana ni ndugu. Ananizalilisha, ananitimua. Basi ni bora hata angenipa siku 3 ya kujipanga. Niombe simu hata kwa mamangu, nimwambie mama, mimi maisha yamenishinda. Mamangu naomba unitumie nauli. Ili mimi nipate kurudi. Mama uza hata mashuka huko mimi nirudi, lakini amenitimua usiku. Dada usikie kwa mtu. Basi avotoka hapo yule kaka anakwambia akawa analala hivi kwenye viambaza hivi ambavyo vya mafremu hivi, anatandika kiroba analala. Anakwambia wa mwisho wa kulala pia wa mwisho kuamka. Basi wa kwanza wa kulala, wa kwanza wa mwisho kulala wanakwambia wa kwanza kuamka. Basi ile hali ilivyoendelea vile, anakwambia sasa nitaishije? Nalala kama hivi. Akumbe siku utakuta tunatimuliwa na walinzi, siku unajibebesha hivi unalala kwenye jumba bovu. Mpaka nikasema sasa haya maisha. Akwamba Mungu alivyokuwa ajabu. Kipindi natoka kwa rafiki yangu alivyonitimua, naambiwa napita kiuchochoro, nikaibiwa nguo, nikaibiwa na simu. Kwa nilishindwa hata kupata msaada kusema niongee na mamangu aniushie nauli niondoke. Niliibiwa nikabakishwa kama nilivyo, kwamba na nguo zangu za mwilini. Basi anakwambia nimefika kwenye mjumba, nimelala, nipo macho hivi, nimekaa hivi wima, usingizi hamna. Nikasema Mungu, kwani Mungu umetaka mimi niishi haya maisha ambayo ninaishi leo?
Mungu mimi ndo maisha ulionichagulia. Mungu mimi mamangu ananitegemea. Mungu mimi wadogo zangu wanasoma wananitegemea mimi. Mimi ndo kaka. Kama mimi Mungu mimi nafeli, wadogo zangu watakuwa kwenye hali gani? Babangu kipindi anakufa ananiambia kabisa kwamba mwanangu, angalia familia yako. Wewe ndo baba, badala mimi nifariki wewe ndo baba, wewe ndo shika familia. Wadogo zako wasome, wewe pambana, maana kuzaliwa mtoto wa kwanza wa kiume ni kupambana. Mimi babako tayari maisha sina. Yule kaka anakumbuka usia, anamlaumu Mungu alafu anamlaumu baba yake. Anasema baba, kwani kipindi unaniongelea hivi pengine yani baba huko ulipo mbele yake kuna dukuduku ambalo umeondoka, mimi pengine nimekuuguza vibaya, pengine hujanani. Yule kaka anajiuliza maswali, baba umenipa jukumu la kulea ndugu zangu, leo inakuwaje? Baba, mzimu wako kweli upo? Na imani wanasemaga wakubwa wa zamani kwamba mtu anapofariki lakini mzimu wake upo na survive. Umeona eh? Nimeongea Kiingereza kidogo jamani, sijui nitaeleweka. Umeona? Na mzimu una kuwepo yani kila unachofanya. Je, kweli au ni maneno tu ya watu? Kwa kweli mimi nimechoka hii hali. Umeona? Anaongea yule kaka anakwambia, dada Mavintishi, nahisi kama kuchanganyikiwa. Nahisi kama akili inakata, yani nawaza na wazua sielewi. Anakuambia sasa njaa itaniua, nifanyeje? Anakuambia akaenda sehemu hivi ya kuosha magari, anaosha magari. Sasa yule baba anaosha magari kama anakula hivi pembeni, akapaki gari yake pembeni, yani ujue kuna zile kaoshi ambazo zile za kienyeji za kujitegemea, ndo wao wenyewe na madumu yao wanaosha hivyo yani. Kwa ina maana waliweka kama kijiwe chao.
Shibubububu.
Umeona? Yes, umenielewa. Umeona? Kwa hiyo sasa wanachofanya ina maana pale wanapeana zamu, pengine mpo watatu. Gari ikija unaosha wewe, nani? Gari ikija nyingine unaosha hivyo, yani tunapokelezana. Kwa hiyo yule katika kuosha, yule baba yupo pembeni ujue. Avomaliza tayari, inabidi sasa kafika kwenye mlango wa gari pale afungue. Anasema kaka, kipato changu, samani dogo nilisahau bwana, kuna simu imenichanganya kweli, hamna shida. Akachukua ile pochi sasa, akatoa kwa Yesu. Unajua tena baba ana waleti zao, maana pochi sijui za kike waleti. Kutoa akatoa hela hivi. Umeona, anakwambia alitoa 5,000. Aliosha gari sijui kwa 3,000. Anakwambia ile 2,000, akamwambia sina muda ujue nimefurugwa, nimepigiwa simu inanichanganya kidogo. Kwa hiyo zuia hiyo, zuia. Akwambia sasa katika ile pochi baada ya kuiweka hivi nyuma, ile pochi ikadondoka. Umeona? Sasa mpaka ile anaingia anaosha gari speed, yule kaka akabaki na pochi. Umeona? Ozana akaokota.
Kaokota maana.
Akiangalia hana uwezo wa kukimbilia, gari ishaondoka spidi. Umeona, akafikiria. Anaangalia hivi nyekundu zile, alafu zile hela zingine za kigeni, mavitambulisho yake. Kuna mwezie pembeni anasemaje, bingwa hiyo tugawane. Akasema hapana, siwezi mimi kutumia kitu ambacho sio riziki yangu. Yaani wewe mjamani mjinga sana. Yaani sisi hatujai kuona mtu mjinga kama wewe. Yaani Mungu, wewe unashinda njaa, unaosha gari 3,000. Mungu, hiyo sio kusema kwamba sio riziki yako, sio bwege. Mungu amekuletea riziki hapo mikononi mwako. Amejua maisha unapitia. Unaona hizo hela zilizochorwa shilingi 100, hiyo hela ambayo ukienda kuchange kwa haisemekani.
Dola 100 hiyo.
Wewe chizi nini? Sijui dola 100 ukichange shilingi ngapi sijui sasa. Umeona? Lakini unaambiwa zile za kigeni geni unaambiwa zilikuwa sehemu yake. Yaani wazee wanamwambia kabisa ukichange hapa unanunua godoro, unalipa chumba cha 20,000 20. Sijui umenielewa, unanunua kabisa furniture za kuanzia maisha. Ah, kumbe wewe wa Kigoma hujachangamka, wewe mshamba kabisa. Wewe kwenu kuna dini eh? Yesu yupo chumbani kwenu nyinyi eh? Uko Kigoma kwenu Yesu yupo chumbani kwenu. Wazia unaomba maneno tena unajua kijiweni. Ah, akasema mimi mamangu aliniambia kwamba nisitumie kitu ambacho sio changu. Mimi nimefundishwa, nimekulia kwenye maadili ya kumpendeza Mungu.
Sile kitu cha mtu.
Umeona, nyinyi vovote mtakavyoongea, mimi pochi nitaitunza. Tena nitaitunza na hakikisha. Wewe utamuona wapi? Jiji kubwa, ina maana kila siku aje kuosha gari hapa. Wewe una akili vizuri. Akaambia hata msemaje tugawane rafiki yangu. Basi tupe 5,000 5. Akaambia sitoi hata 100 na hata njaa ya siku tatu iniue. Sitatumia, nitatumia riziki yangu hii. Wazee akamwambia sikia. Yaani umekataa kugawana na sisi hizo hela, hiki kijiwe unakiona nuksi. Yaani kikijiwe hatukuruhusu kuosha gari. Ukijiweka kule mitaa 100.
Yaani ukifika hapa tutakupiga na mawe wewe. Yaani wewe umeleta riziki unatuleta uchizi. Sasa tuna familia huko, watoto zetu hawajala. Wewe mshamba kumbe. Wanamshambulia na maneno, dogo sikia, unaondoka ila tusikuone hapa. Zamu yako hamna. Hakwambia akafika bandani. Kuna roho inamwambia, ila anafikiria, sasa kweli mimi mbona maisha mabaya? Inawezekana kweli Mungu kaniletea riziki. Lakini anakwambia Damavintishi, kuna roho inaniambia hapana. Acha, acha, hiyo issue sio nzuri. Basi anakwambia akatulia, anakwambia kesho yake sasa akamvizia yule baba, pengine atakuja. Anakwambia alichofanya, akaenda, anakwambia Mavintishi nilienda huu mpaka kwenye ile kaoshi, ila sasa nimeogopa kusogelea wale bado nini wananimind kwa, anakwambia amekaa pembeni. Katika kupambana kukaa pembeni uko na huko tena, anakwambia siku ya kwanza imepita, siku ya pili imepita, siku ya tatu anakwambia nimekaa na zile pesa. Kumbuka kazi tayari sina, nishapoteza hata hiyo kaoshi bubu. Anakwambia kile 5,000 kilishaisha. Njaa inaniuma ile siku ya tatu, njaa inauma ile nginja nginja. Umeona, anakwambia ile pochi mimi nikilala, anakwambia nimevaa suruali, nimevaa bukta. Ile bukta ndani ndo nimeweka ile pochi ili isidondoke. Sijui umenielewa? Akwambia basi nafanyaje? Akwambia nikasema Mungu, mimi njaa leo hainiui, ila naomba Mungu nisaidie kitu kimoja tu katika vitu ambavyo hujawahi kunisikiliza, ila leo Mungu niletee huyu mtu. Akwambia nimekaa hivi, nimesinzia. Katika kusinzia mara naona gari inakuja. Sasa nafananisha hivi ndo hii au gari nyingine ndo hii kweli? Anaona yule baba nini anashuka, lakini katika kushuka harakati nini ya kwenda kuulizia, sijui umenielewa kwamba kuna kijana hapa anakwambia, ila anafika, mimi nipo sasa kwa hatua. Umeona, anaulizia kuna kijana bwana alinosha gari vina hivi, yule kijana yule mtu akigoma pochi bwana kachukua kashaula bwana, mjue alipo, tujue wapi bwana, yule ana maisha, yule ana makazi, yule kashaondoka bwana. Anakwambia ndo tena wale nini wananisilibia kaka tunambana juu kuna hivi kichwa. Anakwambia mimi shida sio pesa. Yaani mimi shida vitambulisho vangu. Pesa sio shida.
Vitambulisho vya maana.
Mimi vitambulisho vangu kuna mambo mle ya maana kwenye ile pochi. Mimi hela ya nini hiyo? Mimi si kama karatasi, wale wanamwangalia nini? Ambia hela ya nini? Hata kungekuwa na milioni 100, mimi shida vitambulisho. Mimi sina shida ya hela. Vijana niwape kila mtu hapo laki laki hapo mnitafutie huyo. Tupe tupe tunapajua, tupe tupe. Unaomba kumbe lengo lile wale wa kupewa laki hawajui yule kwamba anakaa wapi. Lengo tu nao wapate ulaji. Anakuambia yule baba anaanza kujipapasa, yule kaka anakimbilia kufika mpaka pale. Ah! Blo blo. Ah, wewe kijana. Akaambia sikia nikwambie, umesahau pochi yako hii hapa. Karibuni siku tatu nakuja hapa na wenzangu hapa kama hivyo. Ah, kwa pale hakuweza kuchana ile hali. Umeona? Ila anafika pale yule kaka anamuita pembeni, wale wenzao wanaanza kumshambulia na maneno makali. Ya, yani wewe dogo mchawi sana eh. Ah, yani mimi hiyo laki nishaipigia mahesabu mwezi ana mimi laki nishaipigia mahesabu. Leo mke wangu angekula kidali kabisa yani kuku wa rangi yule wa kuchoma. Ah wewe. Oya. Nakwambiaje hata maneno hayo usikanyage. Sijui umenielewa wewe dogo mshamba sana eh. Wewe sijui wapi wewe. Yaani kuna watu duniani wanazaliwa kwa nani, kwa bahati mbaya wanaishi kwa makusudi wewe. Na ambaye alimuongelea maneno ya mengi. Alichofanya akaona hamna shida. Ndio binadamu unafanyaje, kila mtu na roho yake. Akamwambia sikia nikwambie bro. Yule sasa yule baba anamuuliza kwani imekuwaje, mbona wanakuongelea maneno? Inabidi amhadisie hii tu zaidi kwamba bwana ulivyodondosha ile pochi nikajaribu kuita lakini hukunielewa. Wangu hakunifunza hivyo. Kwa hiyo pochi leo siku ya tatu nakuja na hapa kazi baada ya kukataa tusigawane ile pesa wamenifukuza. Umeona? Kwa hiyo sasa ile hali hao wameniingia mimi bifu, ina maana umeona kipindi mpaka unaongea nao, mimi nilisimama kule, wameniambia nikifika hapa watanipiga kisa tujagawana hizi hela. Da, yule baba akasikitika akasema da, binadamu ndo hapo hivi. Ndio hivyo ananiambia nitakufa maskini 1 2 3, akasema hamna shida. Ila bro, pochi hapa yote kwa yote hakiki kwamba vitu vyako vipo salama. Yule baba akaangalia hivi, mdogo wangu una roho gani? Eh? Kwa dai hapa mmoja hata 100 hela ipo taslimu, una roho gani?
Kutoa hata 100.
Una njaa wewe? Akaambia kaka, uweze amini, tokea asubuhi sijaingiza kitu mdomoni mpaka muda huu. Lakini kama nilivyokuambia awali, mimi nimefunzwa na mamangu kwamba nisitumie mali ambayo sio ya kwangu.
Sijaivujia jasho.
Ambayo sijaivujia jasho bro, mimi nina shida nikikwambia wewe mwenyewe unaogopa.
Okay.
Mimi maisha yangu ya shida, kuungaunga, lala yangu kwenye majumba mabovu au kwenye fremu, maisha yangu ya shida. Yule kaka kwanza akimwangalia unasemaje? Kwa hiyo yani hata pa kulala hakuna. Yule kaka alisikitika sana. Wewe kaka upo vizuri kweli wewe? Yaani hizi pesa hizi hizi tupu zile za shilingi 100 100 zile za kigeni zile zimepangana unamba karibuni 15. Achana zile albino albino zile. Sijui umenielewa, zile zenyewe manala manala zile nyekundu nyekundu. Afu anajifikiria, na maana alikuwa na uwezo kabisa wa kufanya furniture zake na chumba kizuri kabisa. Na hata kusema mtaji wa genge angekuwa nao.
Hela nyingi kabisa hiyo.
Sijui umenielewa? Sasa pale ndo alipochoka. Unaniambia una njaa. Unaniambia kwamba pakulala huna, alafu unarudisha ipochi. Akasema aisee, mimi leo nimekutana na kitu cha ajabu sana. Hata sielewi kama Mungu kankutanisha na malaika. Basi akasemaje, yani vijana kama nyinyi hapa duniani mnapatikana wachache sana. Sijai kuona kijana kwamba unamiliki pesa nyingi kama hizi ambazo umeokota kukwapua wala ukuiba, lakini bado ukuweza kutatua shida ulizokuwa nazo. Na mbaya zaidi kinachosikitisha kwamba huna hata pa kukaa, kulako ya shida. Mbaya zaidi unaniambia tokea asubuhi hujala. Aisee jamani, hapana. Hivi mimi nimekutana na mtu kweli au nimekutana na malaika? Au mimi nimekuta wewe binadamu kweli? Anamshika hivi anamfinya, bro unanifinya. Ah, kumbe unasikia uchungu. Ah, wewe binadamu. Ah, mimi nafikiri pengine nimekutana na malaika au na mauzauza. Ah.
Una shida lakini hujataka kutumia pesa.
Una shida hujatoa hata 5,000. Ah, oya. Akwambia yule kijana ananihadisia mimi, nikasema mimi hilo balaa lingenikuta mimi mavintishi. Oya mimi kitambo tu. Sijui umenielewa? Akwambia dada huwezi amini. Basi yule kaka akamwambia sikia nikwambie, huwezi kulala kwenye majumba mabovu. Wema uliofanya ni mkubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi shida sio hii kusema kwamba nani sijui habari za hela, kuna mapasipoti yangu, kuna mavitambulisho, sijui umenielewa, kuna mabusiness makadi humu, sijui umenielewa. Kwa hiyo cha msingi mimi pesa sio tatizo. Kwa hiyo cha msingi mdogo wangu, huwezi kuteseka tena, utakula unachokitaka. Alafu mimi nina nyumba kubwa tu. Sijui umenielewa, wanakaa tu nani paka huko, wana paka nyoa anakula vyakula ambavyo vya kueleweka. Sembuse upate shida tuondoke. Ingia kwenye gari. Wenzio anaangalia hivi, huyo utakufa maskini mwanzo anaenda kukubwaga stendi huko. Wanamzomea ya kujali. Na yule baba akasema, ah, wajabu ujue bwana, kwenye maisha mtu anapokukutanisha na mtu ana malengo fulani. Mimi sio kusema mimi nina hela. Kama nina hela, mimi sio kusema kwamba nimeshindwa kwenda kaushi kubwa. Gari yangu ujue niliingia mtaani, kwa hiyo tope ikamwagika. Kwa hiyo pale mimi niliosha kwa dharura emergency. Umeona, ndio maana nikaingia pale. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vingine Mungu anavileta tu. Umeona, ehe. Basi kutokana na yule kaka akawa anamwambia sasa bro, una hela kama hivyo umekujaje kuosha kwetu? Ndo akamhadisia hiyo kauli. Basi kufika mpaka pale anakwambia lile jumba yani kwamba tuna geti, yani ile nyumba anaishi mlinzi tu wa kufungua geti. Anakwambia geti la kuslide wa. Lakini pale unapoingia kwenye geti nyumba ipo kama kule. Sijui umenielewa, huku kote uwanja unaifuata nyumba. Akwambia nyumba imepoa, nyumba imetulia, garden za kwenda. Sijui nini ile wanaita swimming pool.
Swimming pool.
Jamani, swimming pool.
Swimming pool.
Eh? Ah bwana, bahari ndogo bwana, usinichoshe.
Swimming pool.
Sijui umenielewa.
Bahari ya nyumbani.
Bahari ya nyumbani ile ya kuogelea, sijui umenielewa, utajua mwenye ukicheka. Basi kuna nini pale anakuambia sasa, anashangaa. Sasa inakuwaje? Alafu sasa kwenye nafsi yake nyingine anafikiria, mtu simjui ananileta kwenye jumba kama hili hapa. Hili jumba la kifahari. Haya ndo ghafla kanikwidia umumu kanididimiza kwenye maji. Sasa hapo anajishauri, mtu simjui, ndugu naye, sina ukoo naye, sio kabila langu.
Kashafika nyumbani tayari.
Sasa ndo anawaza alichofanya awe na hofu, ile nyumba ni kubwa, alafu hakuna kusema kwamba kuna mke, kuna watoto, yupo mwenyewe na mlinzi. Mlinzi anapatikana kama kule, jumba lipo kama kule. Kwa ile nini, akawa na hofu, akaona hamna shida.
Hofu iliingia baada tu ya kuingia kwenye ile nyumba.
Na ilitawala kabisa, maana sio kuingia, ilitanda ilitawala. Ujue mtu anajiuliza kwa haraka haraka. Ndio akaambia kaa hapo sebuleni, ngoja nikajimwagie maji. Sikia nikwambie, unaweza ukaoga hapo, umeona? Akaambia je bro, hata hivyo.
Anafikiria hata nikioga sasa, ila akaona hamna shida, ila yule kaka alielewa kwamba huyu nguo hana. Akaenda akaoga. Akamwambia sikia, kuna truck zangu, ujue truck bwana sio mpaka zikubane yote anavaa. Akachukua truck akampa ambazo full.
Okay.
Akaambia nani hapo? Kuna chakula hapo kwenye friji, ngoja nikupashie mdogo wangu. Umeona ushakuwa kama ndugu yangu bwana. Yesu unajua mimi tena mtu mwingine huko, mimi mtu wa Morogoro bwana. Wewe sasa mtu wa Kigoma, kwa hiyo ushakuwa ndugu, tutatembeleana. Ambia hamna shida, wema wako bwana.
Wema wako huo.
Akampashia pale, unaambiwa akwambia katengewa mikuku hii hapa chips, anafikiria mimi mara mwisho kula kuku lini? Akwambia nilikula, kwamba yani yule mtu unaweza kusema kwamba sijajala chakula na muda gani. Yule kaka anamwangalia kaikiwa, unaambiwa lile lijuisi lile likubwa lile lichupa lile likubwa. Naomba kaka akajikilia kutoka hapa, akaambiaje pumzika kidogo kwenye saa 11 hivi na inabidi tutoke. Akaambia sawa. Anakwambia lakini sasa sielewi tunatoka sasa tunaenda wapi? Akwambia kuna huku naambiwa muda uliofika, wakaacha gari wakaondoka, akampeleka dukani. Umeona, kwanza kabla hapo akampeleka saluni. Nyoa, akanyoa vizuri, akampeleka dukani, chagua unayotaka. Akwambia zile nguo sasa. Mimi kwa kuwa Kariakoo kwa tayari nishazoeleka kule, nguo nazijua zile zilizowekwa dukani. Dukani nguo moja unashangaa 80,000, 70,000. Akati kule Kariakoo utashangaa inauzwa 10,000, 6,000. Ni kama sasa kaka, mbona tunatupa hela? Ni bora hii nani hii hela tungeenda kule mwaga mwaga kule nichagua. Akambia usijali chagua. Sasa
Chagua hata t-shirt 7,000.
anawaza muda huo sasa mimi sina mawasiliano na mamangu. Hizi hela anazonunulia nguo mimi mamangu angeshakula. Umeona, anawaza kwenye moyo wake tayari. Ina maana hapo yeye unafuu wake wa shida umepungua, anawaza familia yake. Basi akanunuliwa nguo akafika mpaka pale. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, sasa anafikiria. Pakuka nimepata, naishi pazuri, nakula ninachokitaka, lakini je, mimi mtoto wa kiume nawaza familia yangu inaishije kijijini?
Na nitaishi hivi hadi lini?
Na nitaishi kwa mtu mpaka lini?
Okay.
Inabidi sasa mida usiku anaangalia movie, akamwambia bro, na shida na wewe. Bwana kakaangu, mimi kwa yote kwa yote. Kwanza yule kaka akamwambia sikia, tukishamaliza kabla kuangalia movie na maongezi naye kidogo, akaambia basi hamna shida. Aka yule mkaka akamsikiza akamwambia hebu niambie story yako imekuwaje? Umeona, kutokana kila mtu anapitia hizo changamoto. Kweli yule kaka
Yaani kuingia kuosha magari.
kweli yule kaka inabidi amuelezee kama nilivyokuelezea yeye alivyoanzia huko kutoka kwa kwao kuja kukopesha vile vitu, kutoka hapo unaambia mpaka rafiki yake kamtimua, mpaka anafikia hiyo kuosha magari, mpaka anafikia hatua mpaka kudondokea mikononi kwa yule kaka. Umeona? Yule kaka alisikitika sana. Akasema mimi kwa mamangu ni mtoto wa kwanza, babangu amefariki tu hata miezi 6 bado, mamangu ni mjane, mimi ndo ananitegemea kusomesha wadogo zangu. Na lengo la kujikita kwenye jiji letu, lengo kutafuta maisha. Umeona? Ehe. Akasema basi hamna shida, cha msingi hapo usijali, mimi nitakutafutia kazi. Akasema kwenye kichwa chako unapenda idea gani ili ufanye kazi? Akasema mimi bwana nataka haraka haraka nimiliki duka langu. Umeona? Akasema basi hamna shida. Unataka umiliki duka unaliweza vizuri? Akasema naliweza. Akamwambia basi hamna shida, mimi nitakufungulia. Akamwambia kipindi ananiambia yale maneno siamini. Akasema nitakufungulia, ila kabla kukufungulia inabidi uwe kuna sehemu kwanza nikupeleke ili upate kidogo kuonekana. Sasa hakuelewa. Je, ananipeleka kwa mabosi wengine wakanipe hela au vipi? Kweli wakalala, kesho yake akaambia ingia kwenye gari twende. Wakaenda hiyo sehemu sasa. Umeona, kwenda huko sehemu akakutana na huyo mhusika pale, bwana huyu hapa ndugu yangu ana shida 1 2 3, maisha yake hivi na hivi hivi na hivi. Akamwambia hamna shida, ila yote kwa yote nahitaji huyu amiliki pesa, nahitaji awe tajiri kama mimi, maana dogo ameaso sana. Akasema basi hamna shida dogo, utaweza kweli? Sasa anakwambia mimi ninavyoambia naweza, sielewi mbona ndipo njia panda. Umeona? Utaweza masharti hapa. Sasa akawa anamwangalia yule mwenyeji wake. Mwenyeji wake akamwambia subiri mzee kwanza. Akatoka na yule dogo akamwambia sikia nikwambie, mimi nimekuleta hii sehemu ndo ya kupata utajiri. Yule dogo anaambiaje sasa mimi napataje utajiri sehemu kama hii hapa ieleweki, polini polini huku, sehemu kijijini, kushamba kushamba, napataje utajiri? Akaambia hii sehemu mimi ndo imenitoa. Mimi nilikuwa na maisha magumu yako yanasubiri. Sijui umenielewa? Ehe, lakini mimi hapa ndo nilipopata mafanikio. Sasa chagua.
Turudi ili nikupe nauli uondoke kwenu Kigoma, sawa? Au uwe hapa ufanyiwe mambo ili nikupe msingi kidogo uibuke kibiashara uwe kama mimi. Yule kaka akavuta picha yake kumbukumbu yote, akaambia sikia, tuondoke. Afu bro, ungekuwa umenipanga ningejua, kwanza twende. Akaambia mzee tutarudi. Ngoja kijana akajifikiria, akasema ni bora ajifikirie kabla ya kuingia, usimfanyie surprise. Kufika nyumbani anakuambia alilala chumbani akawaza, akawazua. Akasema Mungu nakusaliti siku ya leo. Kutokana we Mungu ulishanisaliti mara nyingi. Mungu nilishakuomba mara nyingi. Mungu umenifanya nizalilike. Mungu watu mimi waliniona si chochote, mimi si dhuluma. Kwa Mungu kuanzia leo mimi hapo ninakusaliti. Kwa cha msingi kama ninakusaliti na mimi napita njia zangu. Kutokana nilishapitaga njia zako, wewe ukanikataa. Kila ninapopita kwenye njia yako unanikia uzio, unanikia ukuta mrefu kiasi kwamba sina ngazi wala siwezi kuruka. Anakwambia ninaongea hivi ndani niko peke yangu, ulifikiri kama Mungu yupo mbele yangu. Mungu nilikuomba mara nyingi, Mungu nilikwambia kabisa mimi mamangu mjane, inabidi nimsaidie ndugu zangu niwasomeshe, lakini Mungu umenizalilisha. Sasa mimi napita njia yangu. Kwamba yule kaka aliongea akawaza akajifikiria, anakwambia dada, niliweza kipindi mama yangu kipindi anapitia maisha ya shida, baba alivyofariki, mambo ovyo ovyo. Anasema hai, wewe umaskini haumpendezi mtu. Akwambia sikusubiri kucha usiku huo ukamgongea yule kaka saa 7. Akwambia alivyorudi saa 2 kaanza mpaka saa 7. Ambia kaka, vipi dogo, kuna shida? Akamwambia nimefanya maamuzi kivovote nitakayokutana nayo kesho, mimi nimekubali. Kweli dogo, unge? Akasema nimekubali. Akamwambia hamna shida, asubuhi tunaondoka. Mimi gari yangu full tank hapa, hela kama ndo zilipozaliwa. Kweli naambia kikili kikili, wakarudi. Mzee akasema ah, kwa hiyo umerudi eh? Umejifikiria dogo eh? Haya, hamna shida. Kufika pale akaambia da, sikia nikwambie kijana, unataka utajiri wenye masharti. Mimi sibahatishi, utafanikiwa. Ila sharti langu sio kubwa sana, sio jepesi sana. Yaani wewe kama unahitaji utajiri, sharti la kwanza haitakiwi kumiliki mke.
Takiwi kumiliki mke.
Haitakiwi kumiliki mke. Na kuna zana moja nitaiweka chumbani. Yaani kuna chumba kimoja hicho hautafungua. Na iko chumba kila Ijumaa au kila Alhamisi utachinja mbuzi, utamwaga damu kwenye kile chumba. Sijui umenielewa. Kwa hiyo utachinja mbuzi, zile zinazobaki ukiwapa watu, ukiwapa nini hiyo sijui, lakini ile damu yake inabidi unaenda kumwaga kule chumbani. Lakini maisha yako yote usioe. Kama utazalisha huko zalisha basi, ila ile usio mwanamke kumweka kwenye nyumba yako yule,
Kwa hiyo kuwa na mpenzi sawa, lakini sio kuishi naye.
hairuhusiwi. Sijui umenielewa. Na kuna chumba maalum kitakachofanyika hizo kafara, na iko chumba ujue kabisa kwamba kila Alhamisi inabidi uchinje mbuzi na kondoo bila kukosa. Yaani ukikosa hata weekend moja ujue una hatari. Umeona? Akasema masharti mepesi. Akaambia sharti zangu ni hizo, usioe. Umezalisha mtu basi. Kwa muda tutakapoanzia, utakapokuwa tajiri kwa baadaye, kama masharti utaona vipi, utakuja nitakugeuzia masharti. Akasema ah, nashukuru sana. Akamfanyia mpango kule Kariakoo. Kaka kaanza na duka la kwanza. Umeona? Ah, sasa akawa anawaza. Sasa sawa. Sky sasa muda huo ndo tayari kashakuwa na yeye tajiri, anamiliki maduka yake. Sasa yule rafiki yake wa mara kwanza aliposikia ile story akaja, ambaye alimtupiaga nguo. Vipi ndugu yangu ulienda wapi? Akaambia wewe kwenda kula, achana na mimi, ulinizalilisha. Nisamee ndugu yangu. Haya maisha. Akaambia msamee. Ulinifukuza usiku, nilikabwa, nikapolwa simu na nguo. Haya nimekabwa, nimeachwa mzima. Je, ningeuliwa? Huo msamaha ungekuja kumuomba nani? Sikia ngwambie bwana kijana, mimi sitaki shobo na wewe. Mimi na wewe hatufanani sasa hivi. Hebu tafuta wao wenzio mnikopesha vyombo huko. Akwambia dada, nimemkataa kama simjui. Yule mwana anaenda anasikitika, nilikustiri. Akaambia wewe, kusema nikupe shilingi ngapi hapa? Sema kama nilikaa kwako miezi miwili mitatu, sema kodi ulikuwa unalipa nikupe sasa hivi. Sema kama nilitumia hela yako ya maji au chakula nikulipe, sema. Umeona?
Maisha bwana, usimnyanyase mtu, hujui kesho yake. We vipi? Chapa kule, we sio ndugu, kumbe we sio mtu. Ha, inawezekana mimi ile kukutimua, kukufukuza, inawezekana ndo nimekutafutia njia. Akaambia njia gani? Ona akili yangu nenda huko, acha na mimi kabisa, hebu kaa mbali. Kwamba yule kaka kaondoka, ndo maisha anakwambia amempiga madukani kule kati ya madeni, hana pa kuingia wala pa kutoka. Ah, kwambia sasa mamake akawa anaumwa, akaenda kule. Katika kwenda kule anasemaje, sasa anafika kule mazingira mamake sio mazuri. Sasa akawa anawaza, je, nibebe hii familia? Lakini inabidi mamake anamwambia, sasa mwanangu, una maisha mazuri, unamiliki jumba, huna mke mwanangu, nimekutafutia mwanamke huku ili uoane naye. Akamwambia wewe sio kweli mama, sio kweli, sijisikii kuoa. Mwanangu, kwani una shida gani kama mafanikio umeyapata? Akasema mama, ukitaka tukwazane swala la kuoa, kwani shida nini mamangu?
Mwambie nioe.
Mpaka nioe? Mimi nishazalisha kama wajukuu nao na watoto wawili, amezalisha watoto wawili mama tofauti tofauti. Kwa shida nini mamangu? Unakaa pazuri huku Kigoma nishakujengea, umeona? Kwa tatizo nini? Na suni tu nitakuja kuwachukua mwishi mjini mamangu. Kwa swala la kuwa sawa kabisa. Basi alichofanya unaambiwa inabidi aende kwa yule mtaalamu. Akaambiaje mtaalamu, mimi nahitaji, maana umeniambia nisiishi na mwanamke, je, mamangu ninaweza nikamruhusu akaja nyumbani? Akasema ushasema mamako, kwani mamake unalala naye? Hamna shida, mruhusu, ila chonde angalizo, chumba akifunguliwi hicho. Sawa, hicho chumba akifunguliwi, siku maalum ya kufungua ambacho unamwaga damu humo na basi.
Na ni yeye tu.
Na ni yeye tu. Kwa hiyo usisubutu kufungua. Na kweli unaamba zile damu zikimwagwa hivi mpaka wiki nyingine akienda mwaga anakuta chumba kama kimedekiwa. Sijui umenielewa? Ehe. Basi sasa yule kaka akawa anashangaa hizi damu zinaenda wapi? Akaenda kumwambia yule kaka ambaye alomsaidia alokota aleta, akamwambia ndugu yangu. Akamwambia bwana usichunguze, wewe unachunguza nini? Si una hela kijana, eh? Unachunguza nini? Achana hayo mambo mengine wewe bwana. Mtu damu anywe nani wanywe nani, wewe acha, wewe angalia miamala inavyosoma. Kaambia sawa. Basi uko na huko akaenda akamwambia, akamchukua familia yake na wadogo zake akawahamisha shule huku mjini. Umeona, katika kuhamisha shule huku mjini wakawa wanasomea huku, mzazi wake kufika mpaka pale. Basi maisha akaenda, akamwambia mama, mama sasa anamwambia mtoto, anambia sasa mwanangu, mbona tokea nije tunafanya usafi kichumba, kwani chumba mimi nitegemea hichi ndio unacholala hichi kinachofungwa, lakini mwanangu nalala kingine, humu yupo nani? Au umemweka mkwe wangu? Akasema hamna mama, mimi nilivyokuambia sijaoa, kwa hiyo huyo mkwe wako muda wote akaenda ndani. Mimi mwenyewe nashangaa sasa baba, mimi sijaelewa inakuwaje kichumba kifungui baba? Akamwambia mama, hebu achana na habari, ujue humo kuna dokumenti zangu za umuhimu kuhusu kazi, umeona. Sasa sipendi kwa chumba kifunguliwe isipokuwa mimi, kutokana nikisema nifungue na maana vitu vyangu vinaweza nini vikapotea, kwa hiyo sihitaji. Akasema hapana baba, wewe ungenipaga mimi funguo niendege nikufanyia usafi. Akamwambia mama, nielewe basi mamangu, humu naruhusiwa mwenyewe mimi tu kuingia. Yule kaka akaenda kazini, kwenda kazini yule mdogo wake wa kike akasemaje, mama, sasa kaka hiki chumba kifungue, pengine mwanao anaona aibu ujue, pengine anaona aibu, anaogopa kukutuma, nyumba kubwa hii, kufagia, kumwagilia nini. Kwa pengine anaogopa hicho kikifungua usafi nini utachoka mamake, lakini leo tumfanye surprise kaka. Umeona, mimi funguo alipoiweka funguo zote kazi ya kazi kaulu, ila hiyo funguo ipo kwenye drawer ya chumba chake. Umeona kitandani kwa hapa kuna drawer. Umeona, kwa hiyo mdogo wake akasemaje, atakuwa mama mwenzio anakuonea aibu, chumba ni kichafu kile. Umeona? Kwa hiyo cha msingi kutokana mimi namuonaga na kaka anapitaga na ndoo. Sijui umenielewa? Sasa ile familia ilivyokuja pale nyumbani, yule kaka swala la kuchinja pale alibadilishia machinjio. Kwa hiyo kuna sehemu akawa anachinja pale, anakuja na kindoo ambacho cha damu kinaoshwa vizuri, kwa mtu huwezi kujua anaingia. Kwa hiyo yeye yule mama alichogundua akajua pengine ile anavyoingia na ndoo pengine nini anaenda kufanya usafi. Umeona? Kwa hiyo kama mzazi alimuonea huruma mtoto wake, anatoka kazini anachoka, alafu afike tena afanye usafi, inakuwaje?
Na wenyewe wana kazi kubwa.
Na wao hawana kazi kubwa. Kwa hiyo ngoja tumfanyie surprise, tufanye usafi. Akasemaje basi kama funguo unaijua ilipo, haya kalete funguo mwanangu, leo tumfanyie usafi kaka yako. Umeona? Basi alichofanya yule mtoto akaenda chumbani kwa kaka yake, akavuta drawer akakuta funguo, akamwambia mama, Unafanya au nisifanye? Akasema wewe utakuwa fanya vizuri bwana mama, mimi binti mkubwa sasa nitakosaje kufanya usafi? Leo nataka nimdekie mwanangu. Nataka mwanangu wa kwanza naye nimdekie nyumba yake ng'ae. Si unaona jana nimedeki kote. Yaani kasoro kichumba tu. Kwa hiyo sasa yeye kila anapopumzika, tuseme Ijumaa au Alhamisi akipumzika deki anachoka mwanangu. Kwa hiyo ngoja ndeki. Akwambia mama fungua mlango. Kitendo cha kuingia anarudisha mlango, zimesikika kelele tu. Sijui umenielewa? Kitendo cha kusikika kelele, yule mama hakuonekana tena. Sijui umenielewa?
Kapotea.
Akapotea, ina maana hakuonekana tena. Sasa yule binti hakuwa na wazo hilo. Si unajua tena wasichana wanaangalia movie huku kutokana, si unajua ile sebule la mabosi tena likubwa. Mama yupo huko chumbani, sijui umenielewa, kimya kimya. Mbaya zaidi yule mama alivyopotea, ule mlango ulijibanaga.
Kajifunga tena.
Yaani umejifunga na funguo imerudi kule kule chumbani kwa ule kaka. Haijulikani ni nani alofunga, haijulikani funguo kule imeendaje. Umeona basi? Ile hali yule kaka alivyorudi, inabidi anamwambia mdogo wake, mama yuko wapi? Akasemaje? Kwanza kule yule kaka akapata ishara mbaya. Akaona mbona sina amani, kitu kinanisukuma niende nyumbani.
Yuko kazini.
Akawasha gari yake kufika mpaka nyumbani. Anawakuta watoto wanacheza, anaambia mama yuko wapi? Umeona muda huo yule binti tena masizoni ameanogea, ina maana yani kwa mtoto wa kike akujua kwamba mama tokea ingie mpaka saizi hajatoka usafi gani. Kwa hiyo alichona mama kwa kuwa ipo chumbani huko kwa mwanae anamfanyia usafi kile chumba cha private, pengine anavodeki anafuta futa nini na vitu huko vya kazi. Basi yule mtoto akawa anashaka, akasemaje, mama ameomba funguo ya kile chumba usichofungua kile cha kazini kwako. Yule kaka akasema nini? Kwanza akakaa chini amelegea. Kwa hiyo mimi nimeenda chumbani, nimeenda kuchukua ile funguo. Umeona, nimempa mama. Funguo umechukua wapi? Akaambia chumbani kwako kaka, kwenye kile kitanda kule kwenye drawer. Yule kaka alichoka kutokana, akasema Mungu wangu nilisahau nini? Drawer ninapoondoka mimi nafunga ile ile funguo naifungia. Ila kwaje? Kaka nakwambia mama vintishi, ninamwagika jasho, ninalegea, naishiwa nguvu. Shida nini? Akwambia alivyotoka hapo sasa haraka haraka anakwambia kuingia ndani anakuta ile funguo ipo. Akasema afadhali itakuwa mama akufanya huyu mtoto simuelewi, lakini anawaza mama simuone, inakuwaje? Akwambia unaambia ingia kote kote, unaambia kote kote. Sasa akawaza hii funguo hata nikienda kufungua haisaidie. Kachukua funguo, anafika mpaka pale anafunga hivi, mlango umefungwa vile vile. Sasa mama anamwita yule mtoto, mama yuko wapi? Mama kaingia, akafungua kabisa, akaingia. Kaka akawa na majibu ambayo sitofahamu. Kama kaingia, funguo nimeikuta ndani vile vile, mlango umefungwa. Na hiki chumba nishaambiwa na mtaalamu siruhusiwi kufungua isipokuwa ni siku maalum na nikiwa na damu. Siruhusiwi kufungua hiki chumba hata kwa bahati mbaya pasipokuwa nini na damu na siku zake maalum. Ni angalizo ni kubwa, nafanyaje? Akwambia yule mama alitafuta nyumba nzima hakuna. Inabidi sasa wale watoto nisiwatoa, niwatoe hofu. Mama kaka kwa wapi? Akasema nilisahau bwana, mama alinipigia simu, umeona nilimtuma dereva amekuja kazini kwangu. Ndio maana nashangaa kudeki gani, maana kaingia na ndoo. Akwambia mtoto anavyoongea ndo anazidi kupaga. Akasema hamna shida. Mama kuna sehemu huko nimempeleka kwa ndugu zake kaenda kusalimia. Akwambia kaenda kwa yule ambaye alompeleka kule kwenye utajiri. Akamwambia ya. Huyo bi mkubwa kashaliwa. Mama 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 mama. Akasema ndio hivyo kaingia, lakini twende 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 kwa mzee. Huku kufika mpaka pale. Kamkuta yule mama yupo kule.
Kwa mtaalamu.
Kamkuta yupo kule. Ila mama ndo kashakuwa network ishakata kila kitu. Kufika pale ameshangaa. Mtaalamu anasema mnashangaa nini? Tena wewe una bahati, huyu mamako kidogo anasalisali sana. Yaani huyu usingemwona abadani. Sikia nikwambie. Nilikwambia nini? Akasema, akamhadisia mtaalamu kilichotokea. Akasema sasa huyu amevutwa akatupiwa mpaka huko. Na huyu ninavyokuambia mamako hana fahamu tena. Ina maana kashakuwa hii sio kuongea. Maana bora chizi anapiga kelele. Ina maana huyu sio kuongea tena. Kaka tukachoka. Mungu wangu. Nafanyaje? Naomba unisaidie mtaalamu. Akasema tena wewe una bahati. Yaani sikusaidii kwa chochote. Chukua mamako tu ukamweke kama pambo. Yaani kama huo aloweka sebuleni kwako halina kazi ndo huyu. Yaani cha msingi tu mumlishe basi. Lakini hafanyi chochote.
Kaka akasema Mungu wangu, hii inakuwaje? Akasema anamwambia rafiki yake, kichwa unaambia kinamchanganya, jasho zinamwagika. Rafiki yake akamwambia sasa tutafanyaje? Tuna njia gani? Mzee akasema turudi naye. Kiukweli aliniambia tu kwa ufupi, ila akasema Mavintishi, nitatafuta muda ili nikumalizie ilivyokuwa.
Okay. Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama ambavyo umeweza kusikiliza mkasa wa mama yetu Mama Vintishi, amesimulia kinagaubaga kabisa, lakini pia utajiuliza maswali mengi sana. Ni kuahidi tu kwamba tupo kwa ajili yako, tunakuletea mikasa tofauti tofauti, lakini pia ile mikasa ambayo watu wengi sana wametaka kuifahamu ambayo inahusu jamii. Yaani hii mikasa inapatikana kwenye jamii yetu ambayo tunaishi, maisha yetu ya uswazi uswazi, maisha yetu ya kimaskini, maisha yetu ya kiutajiri. Kila ambaye unamuona anamiliki mali fulani, aidha mali ya aina tofauti tofauti, utaweza kufahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vinaongezeka kwenye familia yake kutokana na maisha ambayo sisi tunaishi. Lakini pia kikubwa ni kwamba endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu ya Max Media, uendelee kupata mikasa na matukio ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mavintishi, toka awe tajiri huyo kijana ana muda gani?
Yaani karibuni.
Mbali alikuwa na rafiki yake ambaye amemtoa Kigoma, wakawa wanaishi kwake pasipokuwa na maisha yote. Amejaribu kutoka kwenye kukopesha vyombo kama ambavyo tunawafahamu watu ambao wanapita mtaani au sio bwana, lakini amebebwa na mwisho wa siku akashindwa kutokana na ambavyo alikuwa anapata madeni mengi sana. Unahisi alikuwa anaelekea huko kwamba ilikuwepo tu kwamba anasubiriwa kwamba wewe huku na uliko si sehemu sahihi, bali sehemu yako sahihi ni huku.
Ndio maana ujue niliongea awali kwamba kwenye maisha bwana, umaskini haumpendezi mtu. Yaani mtu mwingine anaingia njia zile za shortcut. Ujue mtu unaposema mimi nasubiri Mungu anipe. Sawa, baraka za Mungu zinachelewesha sana. Mdoo ushapigika, uelewi maisha ya fujo mpaka ukumbukwe sio leo. Kwa hiyo yule kaka kwa kifupi, mimi kwa haraka haraka naweza kusema pengine hata yule rafiki yake kumtimua, sawa, hajaangukie kule, pengine nayo ni mpango tu vile vile. Yaani kuna mpango wa Mungu na shetani. Itakuwa pengine shetani akaona huyu mbona anateseka, huyu wa kwangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndo maana anasemaje kila kitu lazima anapitia njia ya shortcut ili mradi naye azalilike. Bwana asikwambie mtu ana kitambi sasa hivi sio yule tena. Sijui umenielewa, sio yule mtu ambaye tumemzoea, wazee wanamsujudia, wazee wanatafakari kwamba mwenzetu imekuwaje. Umeona? Kwa ni hivyo jamani, umaskini haumpendezi mtu. Na kama unapata utajiri wa njia kama hiyo ambao masharti yake uangamizi mtu, fanya tu, kwani kitu gani? Kufa tutakufa. Sijui umenielewa, hata kama usipojiunga huko. Kwa jamani, umaskini haumpendezi mtu. Isipokuwa tu upate connect ya mtu maalum akufikishe hiyo sehemu. Kwani kitu gani bwana? Utajiri mtamu.
Nimeona kwamba masharti yake kama alipewa mepesi tofauti na mikasa ambayo tunakuwa nayo siku zote.
Sasa tutaendelea huko mbele ya safari, ndio utajua je kuna kutaendelea mepesi au kutakuwa na mazito. Ndio maana nikasema jamani, Mavintishi kidogo na mimi tumboni hamna kitu, inabidi nile suni, tutakuja tutamalizia huo mkasa wetu.
Okay. Sawa, nimempenda rafiki yake ambaye huyo aliyemsaidia huyo mwenye gari ambaye alimuunganishia moja kwa moja, ni kwamba alitenda wema na akaukubali ule wema kwamba anatakiwa kumsaidia kutokana na hali halisi ya maisha ambayo kijana alimueleza. Watu wa namna hii ambao wana siri kubwa, unahisi kweli wanakuwa na moyo wa kumsaidia mtu kwa namna hiyo?
Yaani 10 kwa 1, kutokana na yule kijana alishatenda wema, kwa hiyo yule kaka akaona sina budi. Kama binadamu mwenzangu amenistiri hivi, mimi ni nani nikose kumpeleka na mimi kwenye mafanikio? Lakini bro asikwambie hamna mtu ambaye utajiri alofikia kwenye njia za kishirikina haje wewe akwambie tu ghafla, kama mtu kama wale wafanyabiashara, mimi bwana nauza vitumbua, njoo na mimi nikufundishe. Sio kihivyo. Utajiri wa nguvu kama hizo huwezi ukamkuta mtu tu ghafla akwambie bwana twende na mimi nilipo nani. Sio kweli. Kila mtu angekuwa sasa hivi anamiliki lenji, tungetamba huko mtaani kwetu, tungevimbiana, tungemwagiana maji. Umeona, ni 10 kwa 1. Yaani mkute mtu anakuibia siri au mtu anajua kabisa huyu mtaalamu hizo balaa anaziweza.
Ni 10 kwa mmoja jamani. Yaani utakuta mtu umeaso, umeteseka, ndio unakuja unadondokea mikono ile. Kwa hiyo sio ghafla tu eti ufike, oh bwana hivi na hivi. Yaani mtu kaaso, sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida, kama ambavyo tumeweza kusikiliza Mama Vitishi, tumejaribu kuchanganua kidogo tu kwa mbali, lakini pia hii ni part 1. Part 2 tutakuletea wewe tu mpenzi mtazamaji, tuandikie kwenye comment hapo kama unahitaji part 2 au si bwana, ya tajiri ambaye alipata utajiri wa ghafla sana kupitia rafiki yake au kupitia mtu ambaye wamekutana naye mara moja tu, au si bwana. Hayo yote yanawezekana, au si bwana, hayo yote yanawezekana. Ndio maana Mama Vitishi tupo naye hapa kwa ajili ya kutupa tu mikasa ambayo inaendelea kutokea kwenye jamii. Bwana, hii ni Max Media. Mbali alikuwa na rafiki yake ambaye amemtoa Kigoma, akawa anaishi kwake pasipokuwa na maisha yote. Amejaribu kutoka kwenye kukopesha vyombo kama ambavyo tunawafahamu watu ambao wanapita mtaani, au sio bwana, lakini amebebwa na mwisho wa siku akashindwa kutokana na ambavyo alikuwa anapata madeni mengi sana. Unahisi alikuwa anaelekea huko kwamba ilikuwepo tu kwamba anasubiriwa kwamba wewe huku na uliko si sehemu sahihi, bali sehemu yako sahihi ni huku.
Ndio maana ujue niliongea awali kwamba kwenye maisha bwana, umaskini haumpendezi mtu. Yaani mtu mwingine anaingia njia zile za shortcut. Ujue mtu unaposema mimi nasubiri Mungu anipe. Sawa, baraka za Mungu zinachelewesha sana. Mdoo ushapigika, uelewi maisha ya fujo mpaka ukumbukwe sio leo. Kwa hiyo yule kaka, kwa kifupi, mimi kwa haraka haraka naweza kusema pengine hata yule rafiki yake kumtimua, sawa, hajaangukie kule, pengine nayo ni mpango tu vile vile. Yaani kuna mpango wa Mungu na shetani. Itakuwa pengine shetani akaona huyu mbona anateseka, huyu wa kwangu. Sijui umenielewa.